Magonjwa, unaweza ukajideliver wewe mwenyewe. Si sawa? Kwa hiyo wewe roho unaweza ukadeliver mwili wako. Wewe roho unaweza ukadeliver nafsi yako. Shida inakuja pale ambapo roho, nafsi na mwili vyote vimekandamizwa. Maana yake hapo unahitaji mtu mwingine wa pili aje kuyakomboa maisha yako. Amina watu wa Mungu, eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa angalia sasa, pana mtu amefungwa, pana mtu anatakiwa kumfungua mwenzake. Tukiitwa kwenye huduma mara zote, hii ndio business ambayo tumepewa. Hii ndio kazi ambayo tumeitiwa. Na tukipata neema ya kuchunga kanisa kama hivi ninavyochunga hapa, maana yake ambacho nimepewa na Yesu Kristo ni kuhakikisha nimemleta mtu mmoja kwa Yesu, alafu nimemkomboa akiwa kwa Yesu, asiwe na maonesi ya namna yoyote. Asije akawa mtu kwa Yesu alafu anatembea kwenye laana za ukoo wao. Asije akawa mtu kwa Yesu anatembea kwenye laana za taifa lao. Asije akawa mtu kwa Yesu anatembea kwenye laana ambazo alisemewa na mababu na mabibi na familia yake. Sawa? Kuhudumu ukombozi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorinto wa pili 2:14.
Korintho wa pili,
2:14.
Biblia inasema,
Ndio.
ila ashukuriwe Mungu anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
Rudia tena kusoma Korinto wa pili 2:14.
Ila ashukuriwe Mungu anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila. Rudia. Ila ashukuriwe Mungu anayetushangiliza.
Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu ashukuriwe daima. Maana yake angalia, tunahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu katika hali zote, katika mazingira yote pana ahadi ya ukombozi. Watu wanaweza wakakombolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza akatolewa kwenye laana.